Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa channel yetu pendwa, channel tukufu ya Sheikh Mwaipopo TV inayozungumzia mambo mbalimbali ya dini, ya kijamii, siasa na mambo mengine, ila mchezo haizungumze sababu mchezo ni upuuzi kwetu. Tunazungumza mambo muhimu, siasa, dini na mambo mengine yanayohusiana na maisha ya mwanadamu duniani na kesho akhera. Mpenzi mtazamaji, leo niseme nianze na hili. Jana nilizungumza kuhusu na nikaonyesha mwalimu wa madrasa anavyotoa adhabu mbaya kwa watoto wa Kiislamu ambao anawafundisha. Leo nimepata simu nyingi sana, wengine wanalalamika, wanalaani, na kwa kweli wengi wao hawakupendezwa na hicho kitendo. Mwingine akanipiga akaniambia, "Shehe, mbona hata sisi madrasani kwetu tulikuwa tunachapwa sana." Sasa kidogo leo nataka nirudie hili jambo watu walielewe kwa utulivu. Na wengi wakasema, na mbona shehe kufafanua vizuri? Umezungumza tu mambo ya kishki, mambo ya mashindano ya Qur'ani. Kwa nini? Sasa naomba nilifafanue kwa uzuri na mlipokee na mjue. Kwanza nimesikia huyu bwana kafikishwa mahakamani kwa sababu mtoto sio mali ya mzazi, ni mali ya serikali. Ingekuwa ni mali ya mzazi, basi mzazi angeruhusiwa hata akitaka kumkata kisu, kumchinja, si wa kwake. Ni kama ng'ombe, ukiwa naye wa kwako ni wa kwako, ukitaka kumuuza, kumchinja, fanya. Lakini binadamu ukiwa na mtoto si mali yako, ni mali ya serikali. Mungu amekutunuku, lakini bado mtoto huyo serikali inamtetea. Bado mtoto huyo kuna siku maalum inaitwa haki za watoto. Na ndio maana utapomfanyia masuala yanayohusiana na udhalilishaji wa kijinsia, unyama na ufedhuli wote, serikali itakukamata. Hata useme mimi ni mwanangu, mwanao ndio unamfanyia haya, nani amtetee sasa kama sio serikali? Kwa serikali ipo kwa ajili ya kutetea watu wote. Sasa niseme jambo moja na Waislamu ili tujaribu kulifuatilia. Kwanza, Waislamu wengi huwa hatuna tabia ya kutengeneza jambo kabla. Huwa tuna tabia ya kulisema jambo, lakini hatuna tabia ya kutengeneza mambo. Tunaposema elimu ya dini, elimu ya dini inayofundishwa na walimu wa madrasa ni kitu chenye thamani kubwa sana duniani na kesho kwa Mungu. Elimu ya dini, tunaposema huyu kasoma dini, huyu kasoma secular, siku ya kiyama Mungu atasimama na huyu mwenye dini, sio mwenye secular. Huyu mwenye secular Mungu hatosimama naye, hatamuuliza majukumu ya dini wala dunia. Na ndio maana Qur'ani imeeleza dini akhera vizuri, ikieleza na dunia. Na ndio maana Waislamu wanapoomba dua wakimaliza sala, anaweza kaomba mtu akasema Rabbana atina fi dunia hasana, Mwenyezi Mungu tupe duniani sana, wa fil akhirati hasana, na kesho akhera Mungu tupe. Kwa hiyo dini haikukataza watu kuijua dunia na akhera. Lakini kwa nini walimu wa madrasa wamekuwa wanaongoza sana kwa kupiga watoto? Na sio hiyo tu, sio madrasa hiyo tu. Yaani si kama mtanichukia nichukieni, lakini elezeni ukweli. Leo hii mimi amenipigia simu bwana mmoja kwa South Africa. Yeye ni Mtanzania kia anaishi huko. Watoto wake anasema wamegoma kwenda madrasa, hawataki kusoma dini kabisa. Tena wako mji wa Kiislamu. Kanitajia Bagamoyo, kwa sababu kusema uongo. Watoto wake wamekataa kabisa kwenda madrasa. Akafuatilia akakuta kipigo ni kikubwa mno kwa wale watoto. Wanapigwa sana. Lakini nini maana ya kupiga mtoto? Labda tueleze hili neno watu wengi walijui. Kwanza, mambo ya kupiga watoto ni ushamba tu. Hata ukiwa mzazi una watoto ni mambo ambayo yamepitwa na wakati. Na ndio maana hata mzazi, fikirieni, mzazi ukiwa mkali sana, yani mkali kwa kila kitu, bakola tu kwa watoto, bakola kila siku, wallahi nakwambia watoto wao wakikua wanakukimbia wote. Na hata kama ukimbia wakifikiria nafsi zao zinasononeka sana. La tatu, wanaweza kupunguza hata mapenzi kwako. Na wazazi wakali wengi waliokuwa wakali sana, watoto wao wanakuwa baadaye wanakuwa kama mazezeta, kwa sababu kipigo kinakuwa kimejenga kwenye mwili wao na wanakuwa hawana nidhamu katika jamii. Kwa hiyo ukali uwe na maana na uwe na mantiki maalumu na uwe na sababu maalum. Mfano, adhabu ya kupiga tuikatai, ipo kwa mwalimu wa shule, ipo kwa mwalimu wa madrasa, ipo kwa mzazi. Hata dini imeruhusu mtoto anapokosea umwadhibu, lakini adhabu ya mtoto inategemea kosa lake, kalikosea vipi. Na hata walimu wa dini mnisikilize, sababu kwa wengine walimu mnasomea kupiga tu. Mtoto amekosea nini? Kwanza ulianza kumuwasa, kumpa maelekezo, Leo imefikia mtoto madrasa, wallahi fanyeni utafiti. Watoto wengi hawasomi madrasa kwa sababu ya vipigo. Alafu walimu wanalalamika kwamba wao hatuangaliwi, wao hatuangaliwi. Utaangaliwaje wewe unatesa watoto? Mzazi ataleta hiyo ada ya mtoto wa madrasa, unamtesa. Badala ya kumpa elimu unamtesa. Sisemi wazazi wasichangie madrasa, siko huko. Na kama tuchangii madrasa, na sisi tutakwenda kuwajibika kesho kwa Mungu. Mungu hawezi kutuacha. Mungu hawezi kutuacha tuache watoto kuwasomesha Qur'an. Lakini sababu na chanzo ni walimu wa madrasa. Mnapiga sana, hasa Zanzibar. Sisemi huko kwa kusema Zanzibar ni ubaya. Hasa Zanzibar. Wallahi mimi jamaa yangu ana mtoto yuko Zanzibar. Alikataa sasa simpeleke madrasa. Nasubiri afikie hata miaka 10 nimlete bara asome. Wanachapa madrasa Zanzibar, zinachapa vibaya mno. Sasa mimi najiulizaga, kwenye dini unachapa hivyo mtoto ili awe nani? Kwenye dini unamchapa mtoto ili iwe nini? Kazi ya dini, mtu yeyote mwenye dini, ndio maana hata viongozi wa dini, maimamu, mashehe na walimu wa dini, watu wenye elimu kubwa ya dini, sifa ya kwanza wanatakiwa kuwa ni watu wapole. Hata kama ni mkali, lazimisha nafsi yako kuwa mpole. Jambo la pili, kuwa mkweli. La tatu, kuwa na huruma. Sasa wewe mwalimu wa dini unafundisha watu dini, una huruma, unachapa. Unategemea mtoto unampandikiza kitu gani? Unampandikiza kitu gani? Kwa hiyo napenda nirudie hii mada ili Waislamu wajue kitendo kile alichokifanya mwalimu wa madrasa. Kama wazazi watakwenda kumwombea radhi mahakamani, ni wao na Mungu wao, lakini kila mzazi akipendi. Kuna wazazi wengine kusema wawezi, wanastahimili tu, lakini wanaumia. Na wengine ndio maana fanyeni research, fanyeni tu utafiti. 90% ya watoto wa Kiislamu hawasomi dini. Hata madrasa wasomi, ni uongo. Tusidanganye watu. Unafikiri kwa nini hawasomi na shule wanaenda wanasoma? Wakati masomo ya dini ni muda mchache sana mnakaa kusoma. Masomo ya shule yana muda mrefu sana kuliko hata ya dini. Na ni magumu mno masomo ya shule kuliko ya dini. Kwa nini lakini watoto wanapambania shule kuliko dini? Sio kisingizio kwamba eti oh mwalimu ana viraka. Hiyo inaweza kuwa ni sababu kweli nyingine. Lakini sababu kubwa ni vipigo vimekithiri. Na tatizo, walimu wa madrasa si walimu rasmi. Sio walimu rasmi. Narudia, hata shule ingelikuwa mtu anamaliza darasa la 7 au form 4 au form 6 anafungua shule yake pale, basi kila mwaka hii nchi isingekuwa na wataalamu. Tungekuwa tunakusanya vilaza tu. Mwalimu, ili watoto wakuelewe unachofanya na uweze kuwaelewa wanachohitaji kwa wakati maalum, lazima uwe na psychology. Sisemi walimu wote wa madrasa hawana uwezo. Nikisema hawana uwezo nitakuwa nawakosea adabu. Kama wangekuwa hawana uwezo hii dini isingefika hapa. Ni wao ndio wametufikishia hapa dini. Mungu awalipe, alhamdulillah. Lakini kuweni makini walimu, hii tasnia ya ufundishaji wa dini inashikwa na watu wa hovyo. Na mimi wanasema kila siku, si kila anayejua kusoma Qur'ani anaweza kuwa ni mcha Mungu. Si kila anayejua kusoma Qur'ani anaweza akaijua heshima ya Qur'ani. Si kila anayesoma Qur'ani anaweza kuwa ni muumini kweli kweli. Na mkitaka kuamini kwamba hawa watu wenye pesa zao hawapendi kuona watoto wanachapwa chapwa, sio wao. Hata mimi na umaskini wangu sipendi kuona mwanangu anachapwa, naumia, inanikera sana. Sipendi kuona mtoto wangu anachapwa. Hata mimi mwenyewe kumwadhibu mtoto mpaka imelazimika. Sasa angalieni madrasa nyingi, kama nasema uongo, nyingi sana hakuna watoto wa matajiri wanaosoma. Angalieni madrasa nyingi, hakuna mtoto wa tajiri wa matajiri wanaosoma. Matajiri wote wamefanya mfumo huu, wamejenga majumbani kwao madrasa, kuna sehemu ya kufundisha watoto Qur'an. Wanamtafuta mwalimu, wanamwambia utakuwa unakuja unasomesha watoto wangu Qur'an na wajukuu zangu hapa nyumbani, nitakulipa shilingi 500,000 kila mwezi au nitakulipa 300,000 kila mwezi. Kwa hii ndio kazi yako. Sasa mwalimu kwa pale nyumbani hawezi kutoa adhabu za kihuni kama hizo. Anajua nikimchapa mtoto hapa, baba yake ambaye ni bosi wangu mimi, ni bosi tena sasa, walimu wako hapo umeweka kwa utwana. Kwa sababu kawaida ya elimu inafuatwa, elimu haifuati. Ndio maana hata watoto kina Bakhresa, kina Manji, kina Rostam wanakwenda kusoma vyuo vikuu, hata kama sio hapo wanakwenda nje wanavifata. Lakini uwezo wa kumuita profesa nyumbani kwao, dokta akaja nyumbani akawa anamfundisha mtoto taaluma fulani, wanao uwezo. Lakini kikanuni na nidhamu ya elimu ifuatwe.
Lakini sasa wale matajiri wanaona ya nini bwana, hii ni elimu ya dini, haina ajira rasmi. Mwalimu njoo wasomeshe watoto Qur'ani nyumbani kwangu. Sasa mwalimu akifika nyumbani kwa tajiri hawezi kuchapa, hawezi kutukana, hawezi kutoa adhabu za ovyo ovyo. Atamsomesha kwa adabu, akijua kwanza ni watoto wa bosi wangu, hapa nabembeleza kibarua. La pili, anajua nikiwaadhibu hao watoto baba akichukia mimi sina kazi. Kwa anatumikia vitu viwili, boss na kazi. Kama nasema uongo, tafuteni madrasa, mtoto wa tajiri, mtoto wa Balesa anasoma madrasa gani? Mjukuu wa Balesa anasoma madrasa gani? Sasa mtoto wa Losta Mwazee anasoma madrasa gani? Mtoto wa Yusuf Manja anasoma madrasa gani? Sawa? Mtoto wa GSM anasoma madrasa gani? Tafuteni. Mtoto wa Mo yuko madrasa gani? Tafuteni. Wanakwenda walimu majumbani kuogopa haya. Vipigo vimekuwa too much. Nimependa kurudia imada ya leo kwa sababu nimeulizwa sana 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 kwenye simu. Mmoja kaniuliza kutoka South Africa. Sasa nifanye nini shekhe? Ni watoto wamekataa kwenda kusoma dini wallahi. Kipigo kimezidi. Mimi nikamwambia kwa busara kwamba hapana, usiwalazimishe kwenda madrasa. Mtafute mwalimu aje wasomeshe Qur'ani nyumbani. Usipofanya hivyo utakuwa pata dhima kwa Mungu, utakuwa masuhulia. Akafikiri, akanipigia, akatuma tena clip yake message, akatuma voice na message kwenye WhatsApp yangu. Akaniambia ni kweli shehe, nimekolewa, nitafanya hivyo. Kwa ndugu zangu Waislamu, tufike sehemu tubadilike. Dini inapofundishwa ni sehemu ya upendo, ni sehemu ya huruma. Kama unaona kazi ya kufundisha dini huwezi, si uache, watakuja wengine wanaoweza. Kwa nini lazima ufundishe wewe? Kwa hiyo tatizo watu hatutaki kuwa wa kweli. Hakuna, ngoja nikwambieni tu kweli, hakuna mwalimu wa dini anayefundisha dini, au kwa lugha nyingine mwalimu wa Qur'ani au mwalimu wa madarasa ambaye anafundisha madrasa na kawa na maisha ya dhiki. Wallahi na hapa haiwezekani. Ukiona mwalimu unafundisha Qur'an au dini alafu unakuwa na maisha ya dhiki, wewe unaijua Qur'an na dini lakini hujui namna ya kuifundisha. Watu hawafaidiki na elimu yako. Sisi tunawajua mashehe hapa chungu mzima, watu wanafundisha Qur'an. Ukienda pale Ilala, walimu wa Qur'an wana maisha, wana magari ya kifahari, wana nyumba nzuri tu kama mfanyakazi wa serikali. Kama mtu anaweza akalipwa kwa mwisho wa mwezi milioni 1, mwalimu wa madrasa atashindwa kusolve maisha yake? Kwa sababu kila kichwa cha mtoto unaambiwa ulete shilingi 20,000. Kama hutaki, kaa pembeni na mwanao. Na akisoma madrasa hiyo anasoma kweli kweli. Akisoma hiyo madrasa mwaka, unaona mtoto Qur'ani anavyoisoma. Utaacha kulipa shilingi 20,000 au 30,000 kwa mwezi? Unalipa. Tena unafanya utaratibu au unalipa kwa miezi 6. Bwana 200,000 kila miezi 6 au 300,000. Utaacha kulipa? Mbona shule tunalipa? Kwa tatizo lipo, walimu wanataka malipo, lakini ufundishaji wao uko zigzaga, baadhi sio wote. Hawapangilii mipangilio ya kidini. Yani kila aliyesoma anafungua madrasa uchochoroni, kila anayesoma Qur'an anafungua, hajipimi, hajitathmini. Unao uwezo wa kufundisha, una roho ya uvumilivu. Uvumilivu wa nini? Namna ya kuwafikishia wale watoto ile elimu. Una uwezo wa kupandikiza education kwenye brain ya mtoto, au mradi tu umesoma. Kwa ndugu zangu, nimependa niwaambie hili leo, walimu wa dini, hebu badilisheni mifumo. Badilisheni mifumo, ni mibaya sana. Sio wote, narudia, sio walimu wote. Wako walimu wanajua kuifundisha Qur'an, utapenda kufundisha mtoto. Akisoma miezi 6 unaona mtoto alivyobadilika. Wako walimu wanajua kuelekeza dini, utapenda hata wewe mtu mzima kuelekeze. Yaani unaona kabisa huyu ni kweli mtu ni kipaji chake, ni talent yake, na ana IQ ya kutosha huyu. Mimi nafikiri tungefanya hivyo tungefika mbali sana. Tungefanya hivyo tungefika mbali sana. Sasa wengine wana comment, oh, kupiga huko si ndio magaidi nyinyi. Shekhe, nyinyi mna chuki tu na Waislamu. Wacha tukuelezeni ukweli. Kuna Wakristo mna chuki mbaya sana na Waislamu. Unaposema Uislamu ni ugaidi, Uislamu, mwongozo wa Uislamu wote duniani ni Qur'an na sunna za Mtume. Sasa tuoneshe aya gani ndani ya Qur'ani Mungu amesema Waislamu nendeni mkaue watu au muwe magaidi. Kwa sababu kila tunachokifanya Mungu ametuambia tufunge. Imo aya ndani ya Qur'an. Mmelazimishwa kufunga kama walivyolazimishwa walikuwepo kabla yenu. Mungu kasema, sio sisi. Sasa unapotuambia sisi ni magaidi, tuonyeshe aya ndani ya Qur'ani. Wapi Mwenyezi Mungu amesema Waislamu fanyeni ugaidi? Wapi? Kwa hiyo punguzeni chuki ya kuwachukia Waislamu. Mnawachukia bure tu. Na hata mkichukia sisi Waislamu hatukwambieni nyewe muwe Wakristo. Kwani tulikwambieni sisi simeenda kwenye Ukristo kwa kutaka kwenu? Na tukikwambieni huko siko mnachukia. Lakini bado mnaonea husuda tena Waislamu. Muislamu ni binadamu, hata mwalimu aliyesoma dini binadamu, ana uwezo wa kuzini, ana uwezo wa kufanya maovu yoyote yale, kuwa jambazi, kufanya lolote, ni binadamu kama binadamu wengine. Na Muislamu huyo huyo ana uwezo wa kuacha maovu yote akawa mcha Mungu na akawa mwema. Kwa hiyo lazima muwe mna uwezo wa kufikiri kabla mjasema. Na mimi niseme kwa kumaliza, nimechunguza sana katika dini mbili, Waislamu na Wakristo. Wakristo wengi sana ufahamu wao kuhusu dini ni mdogo sana. Yaani mdogo ni mdogo sana. Ndio maana utakuta wanajazwa pale juani pale na Mwamposa, wanakwenda kila siku kununua maji. Muislamu afanye ujinga huo, alafu Mwamposa anakuja na malexus, anabadilisha magari. Sasa Muislamu afanye ujinga huo. Muislamu anajenga dini, ajengei tumboni kwa mtu. Labda amtunuku tu shekhe, mhubiri, amwambie bwana huyu ni shehe wetu anafanya kazi ya Mungu, hebu mpeni gari, mjengee nyumba, anajengewa basi. Lakini wewe kiongozi wa dini huwezi kuwa bilionea unawakamua waumini, waumini wako wanabaki hohe hai, unaofanyia ulaghai na utapeli na usanii, unapita nazo hela zote, unaenda kula wewe na mkeo na watoto. Katika Waislamu wana akili kuhusu dini na kuhusu elimu ya kumjua Mungu, Waislamu wanayo kubwa sana, hawataki tu kuifuata. Lakini Waislamu Mungu anamjua, pepo wameisoma, akhera wameisoma, na dunia wanaijua kwa maelekezo ya Mungu mwenyewe. Kwa maelekezo ya Mwenyezi Mungu dunia Waislamu wanaijua. Kwa hiyo mnaokurupuka kuanza kutomboka tomboka ovyo kwenye mitandao, mimi nakushangaeni sana. Kutomboka sio tusi, ni lugha ya Kikongomani na lugha ya Burundi. Bana tomboka tomboka, yani kutomboka tomboka ni kusema sema maneno ambayo hayana hata maana yoyote. Watu wanakushangaa vipi? Kwa lugha huku tunasema kulopoka lopoka, yani kutomboka tomboka. Kwa naona wengi wenu wa Kristo mnatomboka tu, japo kwa sio wote, lakini baadhi mnatomboka, hamna elimu ya dini. Elimu ya dini Waislamu wanaisoma kweli kweli. Msije mkafikiri Waislamu wanasoma na wanaijua, na shekha anaieleza barabara ndani ya msikiti mpaka waumini wanalia, mpaka mtu anaona kweli moto ule, pepo ile. Sasa utawafundisha mambo ya dini Waislamu? Kuna mambo ya kuweza kuambia Waislamu, lakini si mambo ya kumjua Mungu. Mimi hiyo nishakataa. Kuna mambo Mkristo anaweza akamwelekeza Muislamu, lakini si mambo ya kumjua Mungu. Hata hiyo dunia huwezi kumwelekeza wewe Mkristo Muislamu, huwezi. Muislamu dunia anaijua, Mungu ameshaieleza ndani ya Qur'an dunia, namna ya kuishi duniani. Mungu ameelekeza. Uislamu sio dini bubu wala Qur'an dini bubu. Uongo. Uislamu ni dini nzima ina afya. Sema mmetutaimu, timing hiyo nakubali mmetupiga. Timing, timing mmetufanyia. Hiyo wala sikatai. Timing mnaijua. Lakini si kwamba Waislamu ni wajinga kiwango hicho. Waislamu ni wambavu, vilaza. Hakuna Muislamu mjinga au kilaza. Never. Hata ukimkuta Muislamu anafanya maasi, anafanya lakini anajua mshahara wangu ni dhambi na nitaipata kama sikutubu. Anajua. Na ndio maana mwezi wa Ramadhani Mungu ameueleza kwa ukali sana, mmelazimishwa mfunge. Muislamu anatii mamlaka ya Mungu, anafunga. Hata vibaka wote wanafunga. Walevi, wazinifu, wasanii, kina Diamond, kina Alikiba wanafunga na ufedhuli wao. Sasa mambo ya kulipwa ni wao na Mungu wao. Mwanadamu sisi hatumkasimii mtu kwamba wewe swala la moto na pepo ni la Mungu. Lakini lazima tuseme ukweli. Hata huyo Mkristo wallahi huwezi kumwambia unakwenda motoni. Ni Mungu mwenyewe ndio anajua pa kumweka. Wewe Mungu paka ugawie watu moto? Wewe sio Mungu, wala mimi sio Mungu. Wewe kwenda unaambia watu tunakwenda motoni. Kwa nimependa niseme hivyo. La mwisho ni kwamba watu wamekuwa wakiuliza sana kuhusu dawa hii ya sukari. Jamani, ninaposema dawa hii ni dawa ya sukari inayokwenda kurekebisha kongosho yako. Haishushi sukari tu, inashusha na kutibu kongosho yako.
Unakuwa mzima kabisa. Unatumia hizi box tatu. Kwa hiyo mtu aliyoko popote duniani tunamtumia. Tunamtumia. Namba zetu ni hizo, hata ukiwa mikoani tutakutumia tu. Mtu yoyote wa aina ya jinsia yoyote wa aina yoyote, wala usiwe na wasiwasi. Tunakutumia. Na wallahi Mwenyezi Mungu atakuponya tu. Kwa hiyo wale watu wenye matatizo mengine wanahisi kwamba wana uchawi mwilini mwao, hawaolewi, hawaowi, hawakai na wake, hawakai na wanaume, kina mama wasiozaa, tutakuja kueleza siku nyingine inshallah. Sisi tunapenda kueleza kwanza dini kwa sababu dini ndio kipaumbele. Wala mtu asifikiri kueleza haya lengo letu kutime tuuze dawa. Ndio maana tunaanza kwanza dini, dini kwanza ndio kipaumbele. Hizi tiba ni jambo la mtu binafsi. Wanaweza wakasikiliza hii YouTube watu 2000, lakini ukapata wagonjwa wawili kwamba hawa ndio wagonjwa. Hawa ndio Mwenyezi Mungu kawajalia wapone. Lakini kwenye dini watu wote wanatakana wapate maneno ya Mungu. Kwa mtu asione hivyo akafikiri tunatumia maneno fulani ili tuuze dawa. Sababu kuna akili za watu zingine zimejifunika, ndio wanaitwa vilaza. Yeye anafikiri lolote. Sisi tunaangalia kwanza dini bana. Tungetaka kutapakaza matangazo ya madawa kwenye mitandao yetu, tungetapakaza tu. Kwani mbona wengine tunaona huko wamejiita majina makubwa masharifu, kila akianza yeye ni dawa tu. Kila siku yeye ni uganga tu kutisha watu. Basi. Oh, ukiona hivi hivi paka nyota za watu. Nani wewe bwana acha kutisha tisha watu bwana wewe? Uongo mtupu huo. Danganya danganya watu bwana kwenye mitandao. Mimi niwashukuru sana. Mwisho wa kipindi ndio mwanzo wa kipindi. Atakayekuwa na matatizo ya kisukari, pressure, ana tezi dume, ana vidonda vya tumbo, achana na madawa hospitali. Mimi nataka nikutibu mwezi wa Ramadhani ufunge biidhnillah kwa uwezo wake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nakushukuru sana. Usiache kusubscribe, kucomment na kulike na kushare channel ya Sheikh Mwaipopo TV. Bye bye.